Katika mkutano huo, Rais William Ruto ameongoza wito wa mageuzi katika mfumo wa kifedha duniani, akisema mataifa ya Afrika yanaendelea kubebeshwa gharama kubwa za mikopo licha ya kuwa na uwezo mkubwa wa kiuchumi. Rais amesema wakati umefika kwa Afrika kushirikiana na mataifa ya Ulaya kama washirika sawa, akisisitiza umuhimu wa uwekezaji katika teknolojia, miundombinu, nishati safi na ajira kwa vijana.
Our country is strategically positioned as the gateway to the East African fast-growing economic bloc, supported by a strong and expanding domestic market, world-class logistics anchored by the Port of Mombasa, and of course the standard gauge railway, which we are now extending all the way to Kampala and to Kasese at the border with DRC, and of course our very skilled Kenyan workforce and a stable and friendly business environment.
Kwa upande wake, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema Ufaransa iko tayari kuimarisha ushirikiano mpya na mataifa ya Afrika kupitia uwekezaji mkubwa katika biashara, teknolojia na maendeleo endelevu. Macron ametangaza mabilioni ya fedha za uwekezaji huku akieleza kuwa ushirikiano huu unalenga kujenga mahusiano ya usawa kati ya Afrika na Ulaya.
It's been quite a journey, I have to say. We did a lot together and we increased our relationships from bilateral point of view, but as well we increased our intimacy. And we always appreciated your commitment to African and global issues. And this is why we decided to have this African Forward Summit being organized here in Nairobi. And thank you very much for that.
Mkutano huo unatarajiwa kuleta manufaa makubwa kwa uchumi wa Kenya, huku viongozi wa dunia na wawekezaji wakikutana kujadili biashara na maendeleo ya bara la Afrika. Sekta ya utalii na ukarimu imenufaika pakubwa kutokana na ongezeko la wageni katika hoteli, usafiri na biashara mbalimbali jijini Nairobi. Aidha, Kenya inaendelea kujiimarisha kama kitovu cha biashara na kidiplomasia barani Afrika, hali inayowavutia wawekezaji zaidi pamoja na mikutano mingine ya kimataifa siku zijazo. Wakati huo huo, viongozi wengine wa Afrika pamoja na wadau wa biashara waliohudhuria mkutano huo wameitaka jumuiya ya kimataifa kufanya mageuzi katika taasisi za kifedha na mfumo wa upangaji wa viwango vya mkopo, wakisema Afrika mara nyingi huwekwa katika kundi la hatari kubwa, jambo linalozuia maendeleo. Wameeleza kuwa bara hilo lina uwezo mkubwa wa kiuchumi kupitia biashara ya ndani, ubunifu wa vijana na matumizi ya teknolojia, huku wakitoa wito wa kuongezeka kwa uwekezaji katika sekta ya afya, kilimo, nishati safi na uchumi wa kidijitali ili kuchochea maendeleo ya Afrika katika miaka ijayo.
Economic transformation is not driven by policy alone. It is also driven by business that are building products, serving customers, creating employment, and expanding into new markets.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao TV, jina langu ni Mark Mabusi.